Mwingine wa vifaa, gharama ya ujenzi wa fundi kuchimba shimo, kulijenga, kulifunika mpaka rangi, kila kitu, 2,800,000.
Hii wajibu. Sasa tuache kelele, tusikize majibu.
Andika hizo kumbukumbu.
Aliyepewa tenda ya kujenga ile shule ameshafafanua. Wajumbe wa kamati, kulikuwa na hela zinatajwa humu, wasimamizi walikuwa wanaenda kusimamia kule. Hayo maswali yenu.
Naomba mnisikilize. Kwa hiyo katika malipo, nilipoanza kuchimba lile shimo, umeelewa, pamoja na kulijenga, kwanza kawaida naanza na hela zangu, ninafanya kazi hiyo. Nimelichimba lile shimo, lina urefu wa mita 12, umeelewa, lina vyumba vinne pale, tumevigawa kwa mita tatu tatu. Sio shimo kama mnavyofahamia ya nyumbani, ni refu, ni kubwa. Nimechimba. Baada ya kumaliza kuchimba, nikaomba advance. Advance niliomba 1,000,000, ndio nikapewa 1,000,000, nikaendelea kulijenga mpaka kulifunika. Umeelewa? Baada ya kumaliza kulifunika, nikaanza ujenzi wa kile kibanda, vina vyumba vinane. Nimemaliza kujenga kile kibanda pamoja na kuwezeka kila kitu pamoja na kupiga rangi, nimepewa tena 1,000,000, ikabakia hela ya kufunga milango. Nimemaliza kufunga milango na kila kitu na kuweka vile vyoo, ndio nadai 800,000, ndio bado sijalipwa.
Milioni 4, milioni 4, milioni 2, milioni 2. Kaa hapo, kaa hapo. Kaa hapo, kaa hapo, kaa hapo, kaa hapo, kaa hapo.
Hapo bado watu wanadai.
Hawa wamesimamishwa, huyu kashatoa maelezo. Hebu nyamazeni, tupate manufaa tunayoyataka. Huyu kashatoa maelezo, tuyajadili yale maelezo, toa swali kwa yule muhusika. Lakini tukianza kupiga kelele, mwishoni tutapoteza kila kitu. Kamati ipo, mkandarasi yupo na nafasi mmepewa. Tutumieni nafasi hii ya kuuliza maswali haya. Tunaanza kujadili kuhusu hiyo hela, mnajua kila kitu. Hesabu si mmeshapata? Basi tutulie, tuanze taratibu.
Katibu wa kamati ya ujenzi Bwana Saidi Mazoea. Sawa. Naomba utoe maelezo kwa hiyo.
Sema sema. Kama niliosimamia haya ni wa kwanza. Kwa sababu gani sikuiba? Sasa nitaogopa nini? Ila mimi nataka niongee kitu hiki. Sasa mwelekeo tunataka tuende. Tunahamisha mkutano. Na ndio kawaida ya Lugwadu. Mimi nitasema ya shule ya kila kitu nitasema kwa nimalize na haya. Sio, umenielewa? Hapa sisi tulidai bwana alipoingia madarakani kutoka huo mwezi wa 11.
Sema kabisa mabwana, tumekusanya shilingi fulani na tumeweka vipaumbele kama serikali ya kijiji tufanye kitu fulani. Watu kusimama bila kusema kwamba tumeunga mkono, anaanza kuongea neno lingine. Sasa sisi kawaida yetu hivi vipaumbele vilivyojadiliwa na wale mabwana tutaviacha, hatuvipitishi. Ukiuliza Salima zote kwa katibu wa kamati ya shule, katibu wa kamati ya ujenzi wa madarasa matatu shule ya msingi Lugwadu. Alafu mimi nikiongea tukisikia yeye, mimi naenda kukaa chini, mwenye kutaka ataenda kunishtaki. Sawa sawa. Mimi naongea nikisikia baba baba naenda kukaa chini, atakiona hakuridhishwa, vyombo vya sheria vipo, ataenda, tutakutana huko mbele ya safari. Sawa, tusitishane bwana. Mimi nasema hivi, ndugu zangu wananchi wa kijiji cha Lugwadu, kwanza sisi tulikuwa tufanye matumizi yoyote bila kuangalia mchanganuo kutoka kwenye mkandarasi nani wa wilaya. Sijui umenielewa. Sisi tulipokea mchanganuo kwa yule mkandarasi wa wilaya. Kama tungekuwa tumemchukua yule kuja kutujengea kile choo, naona kama nikisimama hapa nikikula vibao. Ule mkandarasi hausomi chini ya shilingi milioni 13 au 14. Lakini tukajiuliza kwamba kama tukisema tupate mchanganuo huu hatutafika pale tunafanyeje tunapopataka. Cha kufanya tutumie mbinu mbadala mpaka kupata nini kile choo kuisha pale. Na kingine ndugu zangu, nataka niwaambie ukweli. Unaruka mguu sasa hivi kutucheka sisi. Lakini ningetuuliza nyinyi mlivyoingia kijijini mlikuta shilingi ngapi kwenye akaunti, tungekwambieni. Ukweli ubaki kuwa ukweli. Mimi ndio katibu wa kamati napenda kuongea. Sisi tumeingia mwaka 2014 kwenye akaunti ya kijiji tumekuta 2000 ambao unanunua vocha. Lakini usimamiaji mzuri wa serikali iliyopita tumeweza kufanya hayo. Na hiyo barabara inalalamikiwa sasa hivi. Hivi tuongee ukweli kama sisi wananchi wa kijiji cha Lugwadu toka japo sahihi.
Milioni 8.
Changanulie. Milioni 8 ya?
Katuambia milioni 9, sio milioni 8.
Unajua kuna utofauti wa vitu viwili. Kuna hela ya fundi na kuna hela ya nini? Ya vifaa. Sijui umenielewa? Nyanda amekuja kusema kwamba hela yake yeye kama yeye ni milioni 2 shilingi 800,000 ambayo amejenga kile choo. Lakini je, utapataje choo bila kuwa na vifaa? Sijui umenielewa? Hapo na kingine mimi ninachoshangaa. Ninachokishangaa. Mimi nilikuwa sihusiki kwenye kumlipa mtu. Sijui umenielewa? Mimi usikaji wangu nenda kasimamie mjumbe wako yule wa ndoa bondeni. Naenda kwa sababu gani? Mimi nilikuwa katibu wa kamati lakini nimeundwa katika serikali, nilikuwa mjumbe wa nini? Wa serikali. Mbona Kide hapa mumuite alikuwa mwenyekiti? Haitu na Kide ndio kwa mwenyekiti wa kijiji. Najibu mimi, najibu Kide na najibu na wengine ambao tuko katika serikali ya nini? Ya kijiji. Hapo msije mkafikiria kama kamati tulikuwa tunatoa maamuzi ya kwenda kujenga ile shule, sawa? Sisi tunajadili kwenye kikao cha kamati, tunaita kikao cha kamati ya nini? Ya serikali ya nini? Ya kijiji. Tunaidhinisha pale kwenda kutoa hela kwa niaba ya kumlipa fundi na kununua nini? Vifaa. Unaponisimamisha mimi hapa nilikuwa nipo peke yangu. Serikali ya kijiji.